Tarehe 8 mwezi wa tatu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tamati ya ligi inafika mwisho.
Eh?
Tarehe 8
Mwezi wa tatu. Tamati ya ligi inafika mwisho. Iwe jua iwe mvua. Na ndio maana hapa tunawaambia shirikisho la soka Tanzania TFF, kama itawapendeza basi kwenye huu mchezo mashabiki wasiruhusiwe.
Shukrani sana Dosa.
Lakini pia jeshi la polisi linatakiwa lifanye kazi mara mbili hiyo siku. Ipo kauli mpaka leo inatufikirisha. Nyinyi kama wanahabari ni mashuhuda. Rais wa shirikisho alisema kwenye mashindano ya kimataifa, ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba.
Kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. 5 players ambao ni tegemezi wa Singida Black Stars wanaoanza katika kikosi cha kwanza hawakuanza siku ya mchezo.
Walichofanya Singida ni uhuni.
Walichokifanya Singida kwa nini uhuni tena Dosa?
She, Singida anatafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano Afrika msimu ujao. Singida anatambua ukubwa na anatambua ubora wa Yanga. Singida anapata ujasiri gani kufanya rotation ya wachezaji wake key player 6? Alafu afisa habari wao anakaa kwenye media anasema tumefurahi kufungwa na Yanga kwa sababu sisi tumepata angalau goli moja. Wanajikusanyika wote wanakwenda kupiga story na viongozi wa Yanga.
Jaji kama fair play ile Dosa.
Hakuna fair namna ile. Kama ni fair play jiulize, Singida haina viongozi.
Na
Kwa hiyo Singida ameshindwa kutoa fair play au Yanga imeshindwa kuwafuata viongozi wa Singida?
au ndo njia toka huku twende.
Azam wanasemaje? Soka letu sema kivyetu vyetu. Wewe umekuwa kama mtu wa Simba na wewe. Soka letu sema kivyetu vyetu, unaogopa nini?
Kivipi kivyetu vyetu?
Si ndio slogan ya Azam? Soka letu kivyetu vyetu. Eh? Ndio hii.
Engineer Hersi na wachezaji wa Singida fresh.
Soka letu kivyetu vyetu. Soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu.
Hatuwezi tukafika shehe. Hatuwezi tukafika. Na kama tukifika basi Watanzania wakubali safarini ya Yanga na Simba.
Safari hii
Leo hii Watanzania baadhi yao tulivyokuwa waajabu. Mtoto akizaliwa akifikisha miezi miwili mitatu anavalishwa jezi ya Simba, jezi ya Yanga. Wakati kwenye huo mkoa kuna timu yake ya nyumbani. Sasa jiulize, mtoto huyu kesho ukimpa uongozi TFF.
mtoto
Kuna mambo hayatokei bahati mbaya kwenye mpira wetu. Ipo kauli mpaka leo inatufikirisha. Nyinyi kama wanahabari ni mashuhuda. Rais wa shirikisho alisema kwenye mashindano ya kimataifa, ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. Kweli sio kweli? Amesema kusema makosa kibinadamu. Eh?
Wewe uamini kwenye kuteleza?
Kuteleza kupo. Eh? Kukamilika kwa binadamu ni kufanya makosa shehe.
Aliteleza.
Lakini tunawakumbusha kwenye mashindano ya kimataifa, ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba.
Yes.
Huyo kiongozi wa timu gani?
Aliteleza.
Ah, hapo tumepata picha kiongozi wa timu gani huyo?
Aliteleza.
Soka letu.
Aliteleza.
Oh, soka letu sema kivyetu vyetu.
Dosa, kuna kwenye interview moja ya aliyekuwa kocha wa Singida Black Star Patrick Aussems alisikika kusema mara baada ya mchezo wa Singida Black Star na Young Africans kutamatika, baadhi ya wachezaji aliongea nao hawakupendezeshwa na kile ambacho kilichofanyika. Ni dhahiri shahiri miongoni mwa sababu ambayo ikatajwa kuwa ilimuondosha pale Singida Black Star ni kuikazia Yanga kule kwenye visiwani Zanzibar.
Taarifa nimeiona, lakini siwezi nikakubaliana naye 100%. Lakini kauli yangu inajirudia vile vile. Singida Black Stars kuna Simba kuna Yanga. Ndani ya Namungo kuna Yanga kuna Simba. Lakini bahati mbaya kocha aliyekuwa anaifundisha Singida Black Stars ametokea Simba. Yanga atafikiria nini hapo?
Hem, tuiweke sawa kwanza.
Ngoja, atafikiria nini?
Kuna Simba.
Eh?
Kuna Simba.
Beki wa jana wa Namungo FC Ametokea Tonyoni, mwandamizi wa Simba. Mwandamizi hakuwa hata team captain jana. Lakini yeye ndo anakwenda kuzungumza na muamuzi.
Always ni team, always ni captain msaidizi. Always yani.
Captain si yupo? Mazungumzi. Wewe protocol za kiongozi nadhani hujazijua. Lakini hii Kagere huyu huyu ametoka Simba amekwenda Singida Black Stars. Amekwenda kupewa penalty kuhakikisha kwamba leo funga Simba atoke. Alifanyaje ile penalty?
Alifanyaje bwana?
Kuna mtu kanisaidia huko.
Alimpa Salimo.
Kwa hiyo mpira wetu umejazwa na Usimba na Uyanga.
Mimi Dosa nilikuwa nataka tuzungumze kitu kimoja. Umezungumzia kuhusiana na ilipokuwepo Namungo kuna Simba na kuna Yanga.
Kuna Yanga.
Ilipokuwepo Singida kuna Simba na kuna Yanga. Ilipokuwepo Yanga kuna Simba na kuna Yanga pia wapo.
Kuna Yanga. Yeah, yep.
Na ilipokuwepo Yanga Simba,
Kuna Yanga. Unakataa?
mimi nakataa.
Wewe unakataaje? Singida Kennedy Juma katokea wapi? Nani ana kumbukumbu na Kennedy Juma? Katokea wapi?
Simba.
Katokea Simba. Haya. Nani hapa anakataa kwamba Priva ni Simba? Unang'ata maneno.
Ndo yale Ahmed Ally
Nani anokataa mshika maiki wa Ahmed Ally ni Yanga?
na Mtobi.
Msemaji wako wa Azam FC. Panapo majaliwa baada ya mchezo wa Simba na Yanga nitakuja kumtaja ni timu gani. Achana under 17 ambao tunafahamu kwamba always ni mwananchi. Lakini huyu mzee wa makala ndefu nitakuja kumtaja ni timu gani.
Ana timu yule.
Hana timu yule, unabana pua namna hiyo.
Ana timu yule.
Fanya masiara. Hii ndiyo Tanzania.
Usipokuwepo huku
Utakuwa huku tu. Wenyewe unakuambia tunapokezana. Mlichukua mara 4 na safari tunachukua, lakini safari sasa Simba anamtesa Yanga kutokana amekuja na slogan ya ubaya ubwela.
mara
Kauli ya kigaidi sana hiyo.
Eh?
Hiyo kauli. Hey.
Kuna watu wanaumia kumbe.
Hiyo kauli mimi mwenyewe inaniumiza, ubaya ubwela.
Sasa kuumiza kivipi? Wakati ni kauli kama gusa achia twende kwa.
Ubaya ubaya ubwela. Tena hapo kwenye gusa achia umenikumbusha. Juzi wakati nafuatilia mkutano wa chama fulani, chama kikuu katika nchi ya Tanzania hii, kikubwa. Msemaji wa chama anasemaje? Tumeleta kocha.
Mmeleta
Kocha. Ile gusa achia tumeachana.
nayo.
Huyo atakuwa ni wa timu gani?
Ile gusa achia wameachana nayo.
Huo msemaji atakuwa ni wa timu gani? Eh? She, mimi nakwambia, sasa hatuzungumzi kwa ziaka wala kwa kashifu wako.
Sasa
Lakini aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Toma
aliwahi kukaa mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club.
Lakini ilikuwa siku ya day.
Inaruhusiwa?
Ilikuwa siku ya day ya timu hiyo.
Sheria 17 zilizingatiwa siku ya Simba Day.
Sasa kaka, hilo sasa nilio tamasha tu.
Eh?
Tamasha tu.
Ndugu zangu wanahabari, tumezungumza sana. Lakini ligi ugumu wake upo pale juu kwa Simba na Yanga.
Mimi nataka tumalize na hili. Najua naelekea kumalizika tamati. Ameruhusu goli tena, bado ubora wake amezidi kuupunguza. Na Mwamba kaondoka na clean sheet jana. Anaongeza 15, anabakiwa nazo 8.
Nani sasa unamzungumza?
Anaondoka na clean sheet katika mchezo wa jana. Anaongeza clean sheet moja.
Jana kulikuwa na michezo mingi shehe. Coastal Union imecheza imepata clean sheet.
Musa Kamara pin pin. Musa Kamara pin pin anaongeza clean sheet nyingine moja. Djigui Diarra anapunguza clean sheet.
Unajua sisi tunakwenda vile ambavyo watu wanafanya. Moja kumpa Diarra goalkeeper bora mara mbili mfululizo. Lazima tukubali alikuwa na clean sheet nyingi. Tunaheshimu save zake. Lakini kigezo kikubwa kinachoangaliwa kwenye nchi yetu ni clean sheet. Sawa sawa? Eh? Sawa sawa. Swali lako nafikiri itakuwa nimelimaliza. Eh?
Unataka kumaliza? Nimalize.
Swali lako itakuwa nimeshalimaliza.
Sawa, unataka kumaliza tumalize?
Kwa hiyo kwangu mimi sitostaajabu goalkeeper wa Simba akawa ni goalkeeper bora wa msimu huu. Na hili nitalisema sana.
Na umeridhia kabisa.
Namba.
Na ubingwa je?
Football ni mchezo unaohusiana na namba.
Mtu mpaka awe top scorer lazima awe na namba nyingi za kufunga. Sawa sawa. Mtu mpaka awe na nani assist nyingi lazima namba zake ziweze kufanyaje? Simwapita. Kwa hiyo kwangu mimi mtu kama akitokea akisema Kamara sio goalkeeper bora, nitaheshimu mawazo yake. Lakini mimi bado nitaendelea kusalia kwenye msimamo wangu nikiamini kama goalkeeper wa Diarra alipewa kwa kuzingatia clean sheet na save, basi safari lazima tukubali kwamba Kamara na clean sheet na ana save za kutosha.
Vipi ubingwa Simba Yanga? Nimalize tu.
Tarehe 8 mwezi wa 3 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tamati ya ligi inafika mwisho.
Tarehe 8
Mwezi wa 3. Tamati ya ligi inafika mwisho. Iwe jua iwe mvua. Na ndio maana hapa tunawaambia shirikisho la soka Tanzania TFF, kama itawapendeza basi kwenye huu mchezo mashabiki wasiruhusiwe.
Shukrani sana Dosa.
Lakini pia jeshi la polisi linatakiwa lifanye kazi mara mbili hiyo siku. Shehe, hiyo siku tufunge.
Shukrani.